Bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ameomba radhi kwa mashabiki na wapenzi wake mara baada ya kupokea kichapo kutoka kwa bondia Asmael Welem wa Afrika Kusini katika pambano lao lililofanyika usiku wa kuamkia siku ya Jumapili ya tarehe 30. Pambano hilo lilipigwa jijini Mwanza. Twaha Kiduku anasema kwamba mpinzani wake huyo alikuwa vizuri na amekiri ameshindwa mbele ya mpinzani wake huyo kutoka Afrika Kusini katika pambano hilo lililokuwa na raundi 12. Kumbuka katika raundi ya tatu ilikuwa nzito kabisa kwa bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kiasi cha kumfanya aweze kulamba mchanga. Pambano hilo lilimalizika kwa majaji wote watatu kumpa ushindi bondia Asmael Welem baada ya kumpiga Twaha Kiduku kwa pointi kufuatia uamuzi wa majaji wote watatu kumpa ushindi bondia huyo wa Afrika Kusini.
Cha kwanza kabisa, I'm sorry Watanzania wote kwa ujumla na uongozi wangu wa Bakhresa Group. Na mimi kwa sababu bahati yangu shona bwana, mara nyingi nakuwa nafurahisha tukiondoka katika uwanja tu inakuwa ni kidedea. Yaani leo kiukweli sijatamba, jamaa yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Huo ndio ukweli. Sawa bwana. Na ikuwa asiyokubali kushindwa sio mpinzani, au sio? Mimi nimekubali ili fight, jamaa akachukua tena vizuri, hajabebwa kwa sababu kaonyesha performance nzuri. Hata mwenyewe pia nilipotea, au sio? Ila zaidi na zaidi nimejifunza na nimejua wapi nilipokosea. Sawa bwana, kubwa nitafanya kazi nilipokosea, na inshallah naamini next game nitawafurahisha ndugu zangu. Shosho hizo. Cha kwanza kabisa, I'm sorry Watanzania wote kwa ujumla na uongozi wangu wa Bakhresa Group. Na mimi kwa sababu bahati yangu shona bwana, mara nyingi nakuwa nafurahisha tukiondoka katika uwanja tu inakuwa ni kidedea, lakini leo kiukweli kichampion kama kichampion, au sio? Jamaa kanizidi. Yaani leo kiukweli sijatamba, jamaa yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Huo ndio ukweli. Sawa bwana. Na ikuwa asiyokubali kushindwa sio mpinzani, au sio? Mimi nimekubali ili fight.
Nilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru Watanzania wote kwa kuniombea dua. Lakini mara kibao nikiwa nawafurahisha, lakini leo sio bahati yangu. Kichampion amenizidi. Lazima nikubali. Kwa jamaa yuko vizuri, aina sina sababu ya kufanyaje, nampongeza. Na mimi nitajiuliza nimekosea wapi, na inshallah siku nyingine nitafurahisha Tanzania.
Ukiambiwa useme kitu ambacho leo hii hakikuwa kile ambacho kinakuwa siku zote kwa Twaha Kiduku, unafahamu ubora wako, unajua uzuri wako, lakini kuna kitu ambacho unakiona labda leo hakikuwa kama ambavyo kinakuwa siku zote kwa Twaha.
Yes, leo kiukweli kwa siku poa sana. Niko poa kwenye ringi, lakini kiukweli siwezi kutoa sababu nyingi, lakini kiukweli jamaa yuko vizuri. Huo ndio ukweli. Ushaona? Huo ndio ukweli. Kikubwa zaidi na mimi nitakiwa nijue nimekosea wapi, chini na walimu wangu angalie nimepokosea, siku nyingine nipate kuwafurahisha ndugu zangu. Kwa leo I'm sorry.
Aje tena.
Inshallah aje tena.
Nini mtazamo wako kile ambacho amekizungumza bondia Twaha Kassim Rubaha mara baada ya kupoteza katika pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona au tupigie kupitia katika namba hii na email ambayo unaiona katika screen yako hapa, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika.